Islaahi Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.
Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinaeleza straight kila jambo kwa utaratibu ule ule usokuwa na mabadiliko. Isipokuwa Qur'ani ina vitu viwili katika aya. Aya nyepesi kufasirika na aya ngumu kufasirika. Hili ni jambo jingine na linahitaji elimu ya mafundisho. Na aya nyepesi na ngumu ziko maneno haya aliyoyatumia Mungu kwenye kueleza ndani ya Qur'ani, hata katika maisha ya mwanadamu yanatofautiana. Ziko sentensi za Kiswahili zikizungumzwa, kila mtu ataleta hoja yake. Kwa mfano, iko sentensi inasema Bwana Abdalla alipomaliza kuswali, Bwana Abdalla alipomaliza kuchukua udhu, wakati anakwenda msikitini, kabla hajavuka kizingiti cha msikiti, mbwa akalamba mguu wake. Sikiliza hili neno. Bwana Abdalla baada ya kuchukua udhu, wakati anakwenda msikitini, kabla hajavuka kizingiti, mbwa akalamba mguu wake. Na kuulizeni nyie, mguu wa nani hapo? Mguu wa nani hapo? Eh? Kwa nini usiwe mguu wa anayeingia msikitini? Kwa sababu hii wake haikusema wake yupi, wake mwenye mguu au wake anayekwenda msikitini. Kwa hiyo unaona hizo ni sentensi tata, ni maneno ambayo lazima mtakhitalafiana katika tafsiri. Yuko atakayekuja aseme mguu wa mbwa na yuko atakayesema ni mguu wa Abdallah. Kwa nini? Kwa sababu kitendo kimeanza, alikuwa anakwenda kusali. Ingekuwa hazungumziwi Abdallah, mbwa ndo anazungumziwa, msemaji angesema tu mbwa kalamba mguu wake. Kwa nini atangulize kueleza wakati Abdallah anakwenda msikitini akiwa na udhu, mbwa akalamba mguu wake? Mguu wa nani? Hata maneno ya Kiarabu yako katika sistimu hiyo, ziko sentensi ngumu kwa fasiri. Sasa unachotakiwa kujua, tofautisha baina ya contradiction na sentensi ngumu katika tafsiri. Contradiction ni kitu kingine. Contradiction ni ile hali ya kueleza jambo mara jambo moja katika maelezo mawili tofauti yanayopingana. Kama niliyotoa mfano, Qur'ani inasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua wala hawakumsurubu. Lakini vitabu vya kale Biblia zinatofautiana. Yohana anasema saa 6 mchana alikuwa mahakamani, tena kavishwa vazi la rangi jekundu. Pilato anamuuliza maswali, watu wanajena nini juu yako? Wewe ndio Yesu mwana wa Mungu? Saa 6 yuko mahakamani, kavaa nguo nyekundu, vazi la rangi nyekundu, anahukumiwa na Pilato saa 6. Lakini Marko anasema no, saa 3 asubuhi shughuli ishaishwa, kavaa vazi la rangi ya zambarau, kesha kaa msalabani na kafa. Mathayo anasema hapana, saa 6 mchana ndo anakamatwa Golgotha, anapelekwa kusurubiwa. Hii ndio inaitwa contradiction. Yaani tukio moja linaeleza mazingira tofauti. Sasa Mungu anavunja ukimya, Mungu anaondoa fikra za kibinadamu. Wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua Isa wala hawakumuua, hawakumsurubu, bali walifananishiwa mtu mwingine. Kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu ya kweli, kwamba Isa hakuuawa wala hakusurubiwa, bali kuna mtu mwingine alipelekwa kwa niaba ya Nabii Isa. Hata vitabu vya kale vikakubali. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 15, ya 16 kuanzia mstari wa 12, 16 12 Marko, andiko linasema kisha baada ya hayo aliwatokea watu wawili ana sura nyingine. Mtu ambaye anabadilika sura unaweza ukamkamata ukamuua? Huwezi.
Huu ndio Uislamu na hii ndio Qur'ani. Qur'ani imekuwa kitabu cha tofauti sana. Hakina errors, hakina vitu vya urongo urongo. Sasa Qur'ani inatufundisha kwamba mwanadamu baada ya Nabii Allahi Adam kuumbwa, kizazi chake waliumbwa kwa mchanganyiko wa mbegu mbili. Mbea mbili ndio zilitumika kumuumba mwanadamu. Mbegu ya kwanza ni ya kike na mbegu ya pili ni ya kiume. Mwanadamu ameumbwa kwa mbegu mbili. Suratu Dahali, sura ya 76 aya ya kwanza mpaka ya 3, Mungu anaonyesha namna mwanadamu anavyoumbwa kwa mbegu mbili. Wakati kina Darwin baada ya tafiti za awali na kwenda tafiti za baadaye, wakasema walikuwa wanahisi kwamba mwanamme anapokutana na mkewe kuna vijitoto vidogo vidogo viko kwenye mbegu za kiume, ziko kwenye maji ya uzazi ya mwanamume, ambavyo huenda kukaa kwenye uterus, kisha vile vitoto vikakua taratibu mpaka vikawa mtu mkubwa, tumbo katika mwili wake. Lakini Qur'ani inasema la, mwanadamu anaumbwa kwa mbea mbili za uhai, mbegu mbili ya kike moja na ya kiume moja. Baada ya tafiti za miaka mingi, karne ya 21, wanakuja kuprove Qur'ani kwamba mwanadamu anaumbwa kwa mbegu mbili, ima X ya mama iliyoungana na X ya baba, au Y ya baba iliyoungana na X ya mama. Mwanamume ana mbegu mbili, ana X na Y. Mwanamke ana mbegu moja, ana X peke yake. X ya baba ikikutana na X ya mama, mtoto anachavuliwa wa kike, mimba inakuwa ya mtoto wa kike. X ya mama ikikutana na Y ya baba, mtoto anakuwa wa kiume, anazaliwa mtoto wa kiume. Na kwa kufundisha na kuonesha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Mungu anayezungumza ndani ya Qur'ani ndiyo aliyomuumba mwanadamu na anachokisema anakijua. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimefundisha siku gani mimba inakuwa ya mtoto wa kiume au ya mtoto wa kike. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema la yaalamuna shay'an, hakuna mtu yoyote anaweza kujua kwamba mimba hii ni ya kike au ya kiume mpaka mtoto atakapotimiza wiki 17, sawa sawa na miezi 4, sawa sawa na wiki sawa sawa na miezi 4, sawa sawa na wiki 17, sawa sawa na siku 120, sawa sawa na dakika 72,800, sawa sawa na sekunde 10,368,000. Dakika 172,000, sekunde 10,868,000 ndiyo mtoto anaweza kuwekwa kwenye ultrasound tukagundua kwamba hii ni mimba ya mtoto wa kiume au mimba ya mtoto wa kike. Ndiyo tutaigundua jinsia. Wiki 17 sawa na miezi 4 sawa na siku 120 sawa na saa 2840 au sekunde 10,368,000. Hakuna kiumbe yeyote anaweza kujua mimba ikiwa ya mwezi mmoja ya kike au ya kiume. Hapo ni damu tu. Hakuna kiumbe yeyote anaweza kujua, wala mashine inaweza kujua mimba hii ni ya mtoto wa kike au wa kiume ikiwa mimba ina miezi 2 au 3. Hakuna anayeweza kujua. La yaalamuna shay'an, hakuna anayejua chochote kati yenu nyinyi, wala yule mwenyewe aliyopo tumboni hajijui yeye nani, mpaka itakapotimia wiki 17 sawa na miezi 4, siku 120, saa 2860 na kidogo, sawa na sekunde 10,368,000. Hapo sasa ndiyo mtoto anakamilika. Ultrasound inaweza kupimwa, mtu anaweza kuweka fetoscope akasikia ile separation system inafanyika ya mama, alafu heartbeat za mtoto zinapiga. Mbea mbili, mbegu ya kike na mbegu ya kiume zikiungana tayari zinatengeneza mtoto.
Wakati dunia imetumia maabara, wakati dunia imetumia gharama, wakati dunia imetumia pesa kuhakikisha wanapata mafunzo haya, Mtume aliteremshiwa wahai sekunde chache tu, aya za Qur'ani zikateremka kufundisha mtoto anaumbwaje. People's back to Muhammad. People's back to Muhammad. Kama kuna watu wanataka uongofu, mrejeeni Mtume. Mtume kweli alikuwa Mwarabu. Mtume kweli alikuwa hakusomeshwa wala kuandika katika shule ya mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu alimfundisha ya ambayo mwanadamu hana uwezo wa kuyajua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamsifu na kumlinda na kumtetea mtume wake. Makana hadithu yuftara. Qur'ani si maneno yaliyozuliwa na kutengenezwa na watu, walakin tasdika alladhi ma baina yadayhi. Lakini Qur'ani ni uthibitisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa kabla yake. Yani kupitia Qur'ani ndio unapata instruction, ndio dictionary ya kukueleza vitabu vilivyopita lipi la kweli, vitabu vilivyopita lipi la uongo. Qur'ani ndio kitabu pekee kinafundisha vitabu vya kale kipi cha kweli na kipi la uongo. Qur'ani ndio itakufundisha. Still yapo ya kweli na yapo ya uongo ndani ya vitabu vya kale. Kama unapita yako ya kweli na yako ya uongo, na yako ambayo hata ufanyeje huwezi kuyaona ukweli wake. Angalia, nataka niwape kitu kidogo kwa wale wasomi wa vitabu vya kale.
Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.